Change from normal to abnormal in Jesus name. Hautakaa maisha ya normal. Kaa chini tumalize. Sikiza. Ibrahimu ametoka hapa, ameingia hapa. Hapa ndiyo maisha yake ilipata magari na mashamba na akawa na jamii na akapata mtoto anaitwa Isaka. Hapa alikuwa tasa, lakini alipoingia hapa akafanikiwa. Tokeni kwa baba zenu, tokeni kwa madhabahu ya ukana shosho, enda mwanga mafuta juu yake. Hapa nitakuonesha magari yako mahali nakaa kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. What they call pressure, what they call diabetes ni uongo, iko kwa laini ya damu yenu. Toka huko, hautaipata kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanakaa wanauliza watapea nani, wanakukuta umelala, wanakuotesha ndoto, wanakupatia. Wengine kule mumeolewa, mulienda mkaingia kwa madhabahu za wenyewe. Mlipoingia huko madhabahu za hapo, zikaona nyota yako, zikakuwinda, zikachukua ile nzuri, wakakupatia mfano mwingine, ukacollapse kabisa. Mafuta inakutoa huko leo kwa jina la Yesu. You are going to start a new life from today in Jesus. Pe Yesu makofi mazuri. Joshua 24. Huyu Tera si mtu mzuri, ni mtu mbaya, lakini alimzaa Ibrahimu baba wa imani. Baba yangu ni maskini, mama yangu ni maskini, lakini haimaanishi nife nikiwa maskini. Nitaingia kwa riamu ya matajiri kwa jina la Yesu. My father is a failure, my mother is a failure maybe. But remember, Jesus Christ is a conqueror wa conqueror in Jesus name. Tutamtafuta Yesu hapa mpaka tuone ameweka alama juu yetu, alafu tuondoke kwa jina la Yesu. And history will change by fire by force. Hakuna mtoto wako atadharauliwa kwa sababu ya madhabahu ya shushu yake ama ya nyanya yake. Tunaikamata, tunaimwagia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Pe Yesu masadaka nzuri ya makofi. Anasema hizi ndio vizazi za Tera. Wasomee tena, wanaona kama huyo sio baba ya Ibrahimu. Verse 27, tukiendelea tu.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Na hizi ndizo vizazi vya Tera.
Tera akamzaa Abrahamu.
Tera akamzaa Ibrahimu. Nisomee Joshua 24 verse 2. Joshua akawaambia watu, ni mimi sasa ninaongea. Joshua akawaambia watu, kutoka leo wachaneni na kuabudu miungu ya baba zenyu Tera walioabudu kando ya mto. Kando ya mto ni wapi? Baharini. Kwenyu kuna mtu anatumia majini ya bahari na vuruga saa hii kwa jina la Yesu. Soma hapo.
Joshua chapter 4 verse 2.
Joshua chapter 24 24. Bwana Yesu, nieleze kwa sauti ya upole, moyo wangu unaumia. Ulisema nikutafute Mungu, ulisema niko upande wa Bwana Yesu kutoka leo mpaka azaliwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Nikitegemea vile mama yangu alianza nitamaliza vibaya. I change today Jesus name. Nikitegemea sadaka za mama yangu sitatoboa, nitatoa yangu kwa jina la Yesu. My preaching sometimes is very confusion, but let me tell you it is full of power in Jesus name. Ukitegemea kale kakuku kalipelekwa kwa mganga na babu yako, hautatoboa. Tengeneza madhabahu yako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuku ni 1,000 peke yake. Tafutanga 1,000 yako upelekake kwa madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu. And I've not come to ask for money today, but you know what? Hiyo mbuzi ilipelekwa na shushu iwezi kukusaidia. Cancel, start your altar in Jesus name. Tera anaabudu miungu ya zamani ya uganga. Alimzaa Ibrahimu. Ibrahimu akachagua kuondoka abadilishe. Leo naondoka kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu msikie Tera, Joshua anamwambia aje?
Joshua 24 verse 2.
Usione watu wananiita Joshua bure. Mimi ni mtu wa kuseparate kwa jina la Yesu. Uko kwa boma ya kansa na kubeba na kutoa kwa jina la Yesu. Uko kwa boma ya pressure na masukari na kusukuma pa pa.
Unajikuta umetoka na umaskini imeenda in Jesus name. Receive that glory in Jesus name. Mimi ndio glory ya saa hii. Kazi yangu ni kuleta new glory. Waliokuwa wanaumwa jana leo hawaumwi tena kwa jina la Yesu. Oh, lo, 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 lo. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Haleluya. How do you depend? Yani kithitu chenzi niwe no waku nziani. Akasema ati amefunga boma yenu, hakuna mtu atawahi roga hapo. My friend, baba yenu akikuwa Illuminati asikuwa, zimekuja saa hii. Hiyo kitu itarukwa hapo na devil worship na aingie. Lakini Jesus Christ is the conqueror wa conquer in Jesus name. Yesu makofi. I don't know if you get me very well. Listen to me. Hata nyakati sababu yenyu mapepo ya kulala na watu haikuwa. Semeni amina. Badilisheni maombi, muombe na laini ile iko saa hii. Saa hii ni masaa ya fire for fire. Devil worship fire, Illuminati fire, Freemason fire, uganga na uchawi fire. Alafu unapita katikati wao kwa jina la Yesu Kristo. Alafu mtu anakuambia mafuta ni mbaya. Wacha niweke kwa kichwa yako uone vile utashtua watu kwa jina la Yesu. Na kupatia roho ya fujo na kisirani kwa jina la Yesu. Anasema hivi, Joshua akawaambia watu, Joshua 24 verse number 24 verse number what? 2. Read that. Tushafika kwa haraka haraka sasa. I don't waste time.
Joshua 24 verse 2.
Joshua 24 verse 2.
Yoshua akawaambia watu wote,
Joshua akawaambia watu wote, hili ndilo Bwana anasema, Mungu wa Israeli asemalo, hapo zamani
hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo, hapo zamani baba zenu pamoja na Tera
baba zenu pamoja na Tera wa Ibrahimu, baba yake Ibrahimu,
baba yake Ibrahimu waliishi ng'ambo ya mto,
waliishi ng'ambo ya mto,
nao waliiabudu miungu mingine.
waliabudu miungu mingine,
Lakini nilimuondoa baba yenu Abrahamu.
lakini nilimuondoa hapo tu baba yenu Ibrahimu. I come out of those things today in Jesus name. Unaona naimba wimbo hapa, nimetengeneza nifungue vifungo zote, na mimi nakwambia vizuri, umetoka kwa hizo vifungo kwa jina la Yesu. Nimemuondoa baba yenu Ibrahimu. Kilichoua wengine akitaniua kwa jina la Yesu. Narudia, mimi najiongelesha hapo kwetu, maana najua si pazuri. Kule kwetu watu wanaua watu na magonjwa. Nimetoka kwa jina la Yesu. Every time I'll be very healthy in Jesus' name. Every time I'll be very strong in Jesus' name. And no sickness will take me to the bed of hospital in Jesus' name. Nataka ujifundishe kujitoa. Maandiko yanasema nimemtoa Ibrahimu. Nimejipanga vizuri mwaka ujao to deal with my enemies of my lives in Jesus name. Nimejua kuna siri katika kutoa. Nimechunguza hiyo mwaka, nikajua nikijitengenezea madhabahu yangu vizuri, naweza nikafanya kile mama yangu na baba yangu walishindwa kufanya. Siwachukii na siwadharau, lakini wapendwa, mambo ya kwenda kwa mganga imepitwa na wakati. Utanyongwa, utaisha. Hawa mailuminati wako kando ya mto, wanaabudu pale baharini, anaitwa Queen wa bahari. Jaribu utoe kuku yako hapo, mtameswa mkiwa na hiyo kuku yako. Hati umeenda kujitibu, kuna mtu ako na majini hapo kweli. Hawa hawachezi. Lakini let me tell you, in this altar of Prophet Joshua Mamboleo, Illuminati die in Masinga in Jesus' mighty name. One man Illuminati die in Masinga. One day when I go there, that woman came here. Huyo mwanamke alikuja kutoa ushuhuda hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa utanionyesha Mungu anaweza ua devil worshiper, anaweza ua Illuminati, nitakuwa na question mark. Sababu waganga na wachawi wameshapitwa na wakati. Watu wanaenda pale kwa bahari, wanaongea na queen wa bahari, wanapewa mavitu. Jipangeni, tuko kwa kazi kwa jina la Yesu. Nataka nimwinulie Mungu madhabahu makubwa yaliyoshinda hawa wanaume wote kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Yesu wangu ndiye madhabahu. Narudia tena. Yesu wangu ndiye madhabahu. Haya mafuta nayatengeneza upya sasa. Nikupake vizuri kwa kichwa chako. Yawe na neema kubwa iliyopita zile za kawaida kwa jina la Yesu. Unifungue zilizofungwa na shetani. Simama na miguu yako. Baba nifungue, nifungue Baba. Akachukua mafuta akajaza kwa pembe, akamwambia nimechoka kwa sababu ya Samueli. Zilizofungwa na shetani, nifungue Baba, unifungue. You think we are joking? Inua keyboard chako. Bwana shetani. Anoint yourself. Vipi? Unaona keyboard hapa? Nafikiri ni masaa ya mchezo saa hii. When you are ready, if you are ready, come from here. Anointing kila mahali. Utawahi ona mafuta mingi kama hii. If you are ready, come for it now. Wenye vifungo zilizofungwa. Utawahi ona mafuta ingine mwaka hii mengi kama haya. Nifungue Baba wenye vifungo zilizofungwa na shetani. Take your time and anoint yourself. Nifungue Baba. Tutajuana na wao if I have the power I have now. Zilizofungwa. Anoint yourself. Anoint yourself. Nifungue Baba yangu wenye vifungo zilizofungwa shetani.
Baba nifungue,
Nifungue Baba yangu,
kwenye vifungo zilizofungwa na shetani. Baba nifungue,
nifungue Baba yangu,
nifungue kwenye vifungo
zilizofungwa
zilizofungwa na shetani. Baba nifungue,
nifungue Baba yangu,
nifungue kwenye vifungo
zilizofungwa
zilizofungwa na shetani.
nifungue Baba yangu,
nifungue
kwenye vifungo
zilizofungwa na shetani. Baba nifungue,
kwenye vifungo, nifungue Baba,
zilizofungwa na shetani. Baba nifungue, kwenye vifungo
oh,
zilizofungwa na shetani. Baba nifungue.
Kuna mwingine tena na Baba wa mbinguni, Baba kuna mwingine tena, oh, wewe unaweza, oh, na Baba wa mbinguni, Baba oh, Yesu unaweza, Yesu wakomboa wa mbinguni, Baba oh, Yesu wa mafuta, oh, oi Baba inachemuka, inachemuka kwa adui. Oh, hapa nimesimama Mbinguni. Oh, Baba Yesu nabariki. Leo ninakuona kama baba hapa namaliza pete. Watu wanakuona ovyo ovyo, hakuna, hakuna. Wanusha harufu ya mafuta, wanusha harufu ya mafuta ukiimba hiyo wimbo. Najua unaweza, kuna mwingine tena. Oh, Baba wa mbinguni, Baba yangu Yesu, na leo nitetee, leo nitetee Baba, hata niende wapi nikute, hata niende Kitui, Bwana unaweza kama baba wangu, Baba, oh, hata niende Kitui, sasa nimejua kama baba wangu, hui baba yangu nami nite. Jiachilieni mbele za Bwana. Wewe waponya kansa, wewe wanipa pesa kama baba wangu, oh baba yangu tena, oh, ni wewe wabariki, ni wewe wainua Baba, oi baba yangu, unaweza Jehova Baba, sema hakuna oh Baba kama baba wa safari imeanza. Mwinulie Bwana mikono ya uwezo, najua unaweza, kuna mingi sadaka nilitoa, mwaka nimeishi kutoa, hiyo mafuta iwe na uwezo. Najua unaweza Baba, nami oh Baba, Yesu anasema we baba ya leo niko tayari, safari zangu zote na baba wangu, oi baba yangu ine tena hey. Unaweza, kuna mwingine, sadaka nilitoa, oh, hey, hey, baba ya wachawi wanajua, kisikia wakiongea kama baba wa Muujiza, fanya kitu leo, fanya jambo leo, fanya something, my Father. Oh yes Lord, oh yes Lord. Tegua mtego moja ilitegewa na maadui, fanya jambo Jehova. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Mafuta iko kwa kichwa, mafuta iko kwa kichwa, ibadilishe, ibadilishe, igeuze leo. Oh yes Lord, oh yes Lord. My sickness over, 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 over in Jesus' mighty name. Inua mikono juu. When I say umebadilikiwa na mambo sasa, ndio hiyo mafuta ya pembe ilivyoanguka kwa kichwa cha mtu, your life will never be the same again. I repeat, your life cannot be the same again. Kuna ulinzi unaingia mpya, kuna ulinzi mpya unaingia sasa. I can feel it in my heart. That is a new level. Kichwa chako kimejaa harufu ya mafuta manukato. If you will believe this prayer today, test your enemy. You will tell me what happened to them, all of them, in Jesus' name. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Toa hiyo kitu kimekusumbua sasa, harufu ya nguvu za Bwana. Rashakababadabadabadabadabadaba. Umepasua, umepasua, naona umepasua, umepasua, umepasua hiyo ugonjwa, umepasua anga mpya. Leo level. Niliambia watu kuja, kuna mafuta nitamwanga ikiwa kwa pembe. Sasa kazi yake inafanyika, ninaiona. Pesa ndio hizi zimeachiliwa. Watu wa financial receive it in the name of Jesus. Hapa kuna increment, financial sustained. Watu ambao nyota yao ya.